Unakula pesa ya Emmanuel?
Kwanza toka hapa, toka hapa. Huyu ni nani kwanza?
Mimi sikujui.
Huyu ni nani?
Umesikia? Sikujui.
Mama, mama tafadhali, mama.
Kumbuka kwamba venye unaendelea bado na kukana maneno yangu, unaendelea na kufanya kazi yangu iwe ngumu, unaendelea na kunipotezea muda, na niko na kazi nyingi sana yenye nafaa kukuwa nafanya.
Daktari, hapana. Ni sawa.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mengi ni ya kudanganyana.
Msichana wangu Angie B ndio wao wameweza kufika.
We ni nani? Mbona unanirukia? Unanirukia kwa nini?
Jesus.
Nini ni mbaya wewe?
Sikujui.
Ha?
Emmanuel, unafanya nini huku? Na mbona umeleta huyu?
Kwani una Lynn, mbona unaosha mtoto hivyo?
Unamleta huku kwa nini? Shida yako ni ndio si mtoto wangu.
Hapana.
Simjui. Unaniambia na simjui.
Ah, acha kuosha mtoto hivyo. Nini mbaya na wewe?
Hapana, simjui, ndio kwa maana simjui.
Sikae mpole. Mama, ona vile Lynn ana behave. Nilikwambia daktari.
Na behave na behave aje?
Daktari, unaona vile Lynn ana behave?
Na behave na behave aje?
Hadi mtoto anarusha, mtoto mwenyewe anarusha. Kwa nini unarusha mtoto?
Ajifahamu vilivyo ndio maana.
Ulisema kuna watoto wawili, huyu mwingine ako wapi? Huyu mwingine ndo ananirukia mwenye hata sijui.
Hujui huyu?
Simjui?
Huyu kijana ni mzuri kweli?
Simjui. Huh?
Kichwa chako ni mzuri?
Niko sawa, mimi niko sawa.
Hujui Abigail? Wewe uko na
Simjui.
Huyu ni nani Abigail?
shida wewe.
Ati mam, unaniita mam huyu unanijua kweli? Mimi sikujui, mbona unaniita mam? Ha? Mbona Emmanuel umeleta mtoto yupi hapa?
Angie.
Umeleta mtoto yupi hapa?
Lynn sidhani kama akili yake iko sawa.
Niko sawa, mimi niko sawa Emmanuel.
Hapana, hauko sawa.
Lili. Lili mtoto wangu.
Mama.
Kwa nini unanipatia aibu?
Aibu gani mama?
Kwa nini unanipatia aibu?
Aibu gani?
Huyu ni nani ambaye anajikuna huyu?
Usinikwambia nilikutoka ng'ambo na huyu.
Ndiye inafanya na kupigia simu unaniblock.
Simu yangu ndio mbaya mama.
Eh? Ni mbaya aje?
Simu yako si mbaya.
Ilikuwa mbaya.
Kwa nini unasukuma mtoto?
Hapana, uongo.
Naongelesha mamangu, hebu achana na mimi nimalizane na mamangu.
Simu yako si mbaya. No, hapana.
Lili. Huyu ni nani? Huyu ndiye alikuwa anakula pesa ya Emmanuel.
Huyu ni mpenzi wangu.
Eh?
Ni mpenzi wangu mama.
Ndio vile umetoka majuu na kupigia simu na uwezi ukashika simu yangu.
Ati mpenzi wake
Umeniblock.
Na sikupata missed call.
Lili, kwa nini unanipatia aibu mbele ya majirani?
Aibu gani mama? Unataka nikwambie nini?
Nyamaza.
hana akili.
Aibu gani?
Nyamaza. Kwa nini unanipatia aibu?
Hauna akili ukisema
Emmanuel amenifanyia kila vitu. Eh? Lili.
mama, huyu Lynn ni kama ako na shida.
Emmanuel ametujengea nyumba. Eh?
Nyumba gani mama? Unaongelea nyumba gani mama?
Amenibaia mpaka gari. Eh? Huyu ni nani?
Ni nyumba gani unasema?
Lili, nitakuchapa. Nini mbaya? Na huyu ni nani?
Na mbona mama wanichapa? Unanipiga kwa nini?
Huyu ni nani?
Achana na yeye, achana na yeye, usimchape.
Eh? Lili. Nitakuchapa. Hii ni nini? Hii ni nini? Nakuuliza hii ni nini?
Muulize, muulize, muulize.
Hii ni nini imefura?
Huyu jamaa toke hapa.
Unaweza ukatoa hii kitu?
Toka.
Kutoa nikipeleka wapi mama?
Nataka utoe hii mimba.
Hiyo ni kuua mbele ya Mungu, hiyo ni kuua.
Umesikia? Nataka utoe hii mimba.
Hiyo ni kuua mama, siwezi.
Unatembea na mtoto mdogo, mtoto wa shule.
Siwezi. Huyu ndio mpenzi wangu mama.
Lili, mimi najua Abigail na Susan ako kwa shule. Umesikia?
Mimi vitu zenye unaniambia mimi hata sielewi mama.
Eh? Lili, nitakuchapa, nitakuchapa, nyamaza.
Unaniambia nini?
Kaa chini.
Can you reason? Can you reason kama mtu mkubwa?
Nitakuchapa, usinijibu.
Nini bana wewe?
Eh?
Emmanuel nyamaza, ni mamangu ananiongelesha sio wewe.
Nimesema nyamaza.
Hapana, reason kama mtu mkubwa. Acha kubehave hivyo vibaya.
Wewe unakula pesa ya Emmanuel?
Kwanza toka hapa, toka hapa.
Eh?
Huyu ni nani kwanza?
Mimi sikujui.
Huyu ni nani?
Umesikia? Sikujui.
Mama, mama tafadhali, mama.
Eh? Wewe unakula pesa ya Emmanuel?
Vibaya. Kwanza toka hapa, toka hapa.
Eh?
Huyu ni nani kwanza?
Mimi sikujui.
Huyu ni nani?
Umesikia? Sikujui.
Mama, mama tafadhali, mama muache.
Eh? Sikujui.
Emmanuel, ningeomba kwanza niweze kumfungua, nimsaidie aache kujikuna, aweze kuzungumza, ndiposa mkaweze kusikizana na yeye.
Huyu hata angekufa. Sasa unifunge kwa nini? Hapana, huyu
Kumbuka kwamba vile alivyo, hamtaongea, hamtafanya lolote la muhimu, juu kuna venye nilimpea ile adhabu na tena akakimbililia kwa uganga. Sasa ndio imani imemzidisha.
Lini unakaa huko lini unaenda?
Nataka kumsaidia.
Ah, no.
Wewe uone kuna shida, uone kuna shida najikuna.
Unamsaidia? Hapana, no, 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 no.
Achana na mimi Emmanuel.
Kaa hapa, kuja ukae hapa, toka hapo.
Niwache. Hapana, niwache.
Sikuwe na adabu wewe.
Lili, umenipatia aibu.
Mama, mtoe hapo.
Ai Lili, umenipatia aibu mtoto wangu.
Sasa ona kitu tunafanya hapa.
Lili, umenipatia aibu, umenipatia aibu mtoto wangu.
Acha nimsaidie ndiposa mkaweze kuongea.
Ai Lili, ai, ai.
Sasa naibu gani sasa mimi
Umenipatia aibu Lili. Lili, umenipatia aibu. Umechukua mali zote za Emmanuel, unapatia mtoto mdogo. Ai Emmanuel, ai Emmanuel, pole mtoto wangu.
acha kumshika. Sasa tunasaidia hii sisi ya kusaidia mtu, acha
Pole, pole.
Sasa mama, unalia nini mama?
kumshika.
Unalia
Toka huko.
Ni lazima nilie.
nini? Unalia kwa sababu gani?
Lili, ni lazima nilie. Wanawake wamenicheka.
Mali ya Emmanuel iliisha. Mali ya Emmanuel iliisha.
Wamenicheka. Unaenda unatoka majuu. Unanifungia simu ati uko na mtoto mdogo. Umenipatia aibu mtoto wangu.
Hata sijui vile nilikuzaa, sijui.
Mama, huyu mtu si mdogo.
Babaka angekuwa saa hii, Lili. Sijui.
Yaani hadi anakana mtoto, hadi anakana mtoto.
Umenipatia aibu. Mama, umenipatia aibu. Umenipatia aibu kweli, umenipatia aibu.
Kumbe wow.
Mungu wangu.
Lini?
Amenipatia aibu Mungu wangu.
Mbele ya watu tu hivi asubuhi sasa unabisha mamako.
Hii mimba nataka uende utoe.
Hapana mama, hiyo itakuwa hiyo hata mbele hata wanakijiji wanaweza ongea vibaya, sitatoa mama.
Utaitoa, utaitoa. Sitaki kujua. Utaitoa.
Hiyo ni kuniua. Unataka
Hapana, angalia nakwambia
Hapana, hafai kutoa
nikufe?
ukweli.
mimba. Jua kutoa mimba atakuwa anaenda kinyume na sheria za Mungu.
Daktari, hii ni aibu, hii
Ndio.
Hata utoa mimba ataweza kuishi na mtoto wake vivyo.
ni aibu. Sasa wewe unaona vile Lina anaibisha mamake hapa mbele ya watu tu asubuhi saa hii. Kwa nini Lina anaibisha watu hapa?
Hafanyi hivyo, nilikuambia kwamba Lynn akili yake bado yuko sawa.
Ha? Na hata kama akili iko sawa, kwa nini anakana mtoto? Kama akili iko sawa.
Bado tu akili yake venye nitakuja kumtengeneza utaona venye atakumbuka kwamba ni mtoto wake.
Okay, kama akili iko sawa, si akane basi huyu. Mbona sikane huyu?
Huyo ndo walikuwa na yeye kwenye walijiingiza katika mambo yao ya kishetani.
Hiyo ni kubeba, huyu anataka kiboko, huyu anataka kiboko.
Hapana, usiweze kumpiga, kumbuka ku maintain peace ndio mkaweze kusaidika.
Lina ameenda sana, hii sasa ameenda sana, ameenda sana, si hivyo.
Daktari, nisaidie.
Niambie.
Mtoto wangu amepotea, nisaidie.
Nitakusaidia.
Nisaidie tafadhali, utengeneze nyumba yangu. Mtoto wangu amepotea. Ona sijui ana nini, ona vile anajikuna.
Nitakusaidia.
Ama pengine amepatia msichana wangu.
Atoke, toka hapa. Utaambukiza watu ugonjwa hapa. Kwanza hata huyo angetoka nje, ataambukiza watu ugonjwa hapa. Huyu ni nani huyu?
Ningependa kwanza nimsaidie ndio mkaweze kuzungumza na yeye.
Huyu hata haungemsaidia, angeenda nje.
Nataka nimsaidie ndio nikikurudishia familia yako, atakuwa ni, kwanza akuzungumzie ndiposa akaweze kukubaliana na wewe kwamba huyu ni bibi yako, akurudishie bibi yako, alafu ndio nikutengenezee bibi yako ukue hata wai rudi tena kwa hiyo boma. So lazima niende kumtengeneza ndio aweze kuwa sawa, azungumze, atuelezee. So lazima tu nimeomba unikubalishe niweze kumsaidia.
Na si daktari, mimi nakuomba, mimi nimekubalisha ufanye kazi, lakini huyu si atoke nje. Juu mimi akiwa hapa sina peace.
Kumbuka, unakumbuka ni mimi ndio nilimpia hiyo adhabu ndio akakimbililia kwa waganga. Kwa hivyo pia acha tu nimsaidie ndio aweze kurudi sawa. Kumbuka saa hii hawezi ongea na hata kufanyia, hakuna msaada yote yenye atakupatia. Lakini saa hii nikiweza kumtengeneza atajiongelesha yeye mwenyewe.
Ni shida tu ndio ameongeza shida huku na huko shida.
Hata hakuna shida yenye ataongeza.
Shida ameongeza hizi ni nini sasa amefanya? Amefanya hizi nini?
Hakuna kitu yenye ataongeza Bwana Emmanuel.
Hii ni shida. Hii ni shida.
Unafaa kunisikiza venye nakuambia, ufuata masharti yangu ndiposa mambo akaweze kukua sawa.
Yeye amefanya mama nini bibi yangu anakaa na hadi mtoto. Hii si ni shida.
Si shida, acha nimtengeneze ndio mambo yakakue sawa.
Ni nini? Angie yake nimepesa a lot.
Tafadhali Emmanuel, mkubalie tu daktari amtengeneze kwa kuwa umesikia.
Ninayo sababu ya kukuambia hivyo.
Ma'am, even ndio Lina wanatufanyia kweli.
Nataka daktari anisaidie. Asaidie mtoto wangu. Asaidie.
Nitamsaidia.
Inaonekana amepotea huyu. Tafadhali unisaidie. Usizungumze.
Hajapotea, ako tu hapa, but hajapotea, ako tu hapa.
Usizungumze. Wewe akili yako imeruka. Ni lazima wakusaidie. Na huyu mtu wako ambaye anajikuna huyu.
Huyu kwanza angetoka nje.
Anajikuna pengine ataleta hata vitu kwa nyumba. Ona vile anajikuna.
Ataambukiza watu ugonjwa hapa.
Atu mumetoka majuu. Hii ndio majuu ambayo watu wanajikuna.
Bwana Emmanuel, naomba unisaidie na maji na chumvi.
Nani?
Wewe.
Nani? God forbid, siwezi. Siwezi. Ya nini?
Sasa sijui unahitaji msaada wangu wa njia gani kama basi nikikupea kazi huwezi nisaidia.
Daktari, kama nikuombe naye huyu mtu siwezi. Siwezi.
Kumbuka kukuwa mwema kwa kila mtu.
Daktari, hapo naye nimekuomba tu kwa amani. Kwa amani. Siwezi.
Acha niweze kumtengeneza ndio aweze kutuelezea na pia yeye atakiri yeye mwenyewe kwamba amekuachia bibi yako.
Hiyo no, hiyo no.
Kumbuka kama hawezi ongea hakuna venye atakiri ama huyu ni bibi yako, juu pia yeye nikimtengeneza ataweza kuongea, atakuelezea amekurudishia bibi yako.
Hiyo haitawezekana. Hiyo hapana. Aji. Hiyo naye hapana, nimekataa hiyo. Mami, hiyo nimekataa. Siwezi huyu. Huyu.
Kuwa na roho ya huruma.
Ungeniambia Lynn ni sawa. Ungeniambia mtoto wangu, hata ungeniambia Angie ni sawa. Huyu mtu.
Kuwa na roho ya huruma tafadhali.
Hakuna huruma huruma niliwacha pale kwa mlango.
Tafadhali, tafadhali nimekuomba.
Sina huruma hapa.
Acha tuende kumkutengeneza juu pia kuna venye nitakuwa na tatizo nikikupea bibi yako kama yeye mwenyewe hajakupea bibi yako.
Hapana, hiyo nimekataa, hapana. No, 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 no. Hapana, siwezi fanya hiyo mchezo.
Kuwa na huruma Bwana Emmanuel.
No, itawezekana.
Lazima nimtengeneze ndio akaweze kunirahisishia kazi yangu, juu pia yeye mwenyewe kunayo yale maneno nitapenda yeye mwenyewe akiri kwako.
Anji, daktari amenisaidia sikatai ndio.
Kumbuka, sikiza kwanza nikwambie, kunayo maneno yenye yeye mwenyewe nitataka akiri kwako na akupee bibi yako kama ameongea akuseme hey, huyu alikuwa bibi yako na aweze kukurudishia familia yako.
Nakusikiza vizuri.
Na sasa hivi venye ako hivyo hana uwezo wa kuongea. So itakuwa ni tatizo na hautajua ama amekupea kutoka kwa roho yake.
Emmanuel, ningeomba msikie daktari. Kama unataka abaki katika hii hali, wacha daktari akumalizie kazi yako, kisha unaweza mrudisha katika hii hali kama hutaki asaidike.
Eh, sidhani.
Sababu anasema hivyo, kuna sababu zake kwa nini anakuambia hivyo.
Kuna venye nataka yeye mwenyewe azungumze akupee bibi yako, juu pia atakuja kurudia ufahamu wake na atajua atakurudishia familia yako. So ndio maana nilikuwa nataka pia yeye mwenyewe aweze kuongea.
Daktari, unajua hapo nikisikia vile unaongea ni kama nitaonekana mwenye hana hii akili. Hmm?
Hapana, si kuonekana kama huna akili.
Walai, mbele ya watu. Mimi si Lynn, mimi si
Nikishamtengeneza basi akishafanya venye mi nataka, kama utapenda tumrudishe kwa ile hali tena ni sawa, tutaweza
yaani imagine mimi mwenyewe nichukue tu maji na chumvi nikuletee uombie huyu mtu. Ai.
kumbuka kwamba tutamtengeneza, tumfungue aweze kutuelezea ukweli, alafu tena baada ya hapo ukiniamrisha nimrudishe vivyo hivyo, nitaweza kumrudisha hivyo.
Hapana. Hiyo no, Lynn.
Emmanuel, naomba usikize kile ambacho daktari anasema, maana ukimsikiza anataka Fidel akupe mke wako kwa amani. Musikize, ukisikia daktari akisema anataka kukupea masharti fulani, ni vyema ukapate kumsikiliza, maana utasaidika. Muamini utasaidika. Fanya kile ambacho anakuambia, then baadaye utamshukuru.
Kama unataka usaidizi wangu.
With condition. Tuelewane. With condition. Nikifanya vile daktari anataka constantly, mimi na huyu jamaa tunamalizana.
Hapana, hamtamalizana.
Eh.
Cha muhimu tu nikishakurudishia familia yako basi nitaweza kumrudisha katika ile hali.
Anji, hii vile sasa nilikuwa nafikiri mimi pia nimetoa
Unataka kumalizana naye vipi Emmanuel? Kivipi?
huyu jamaa jua yeye anafikiri yaani anamalizana na mimi. Na uchungu yenye niko nayo hapa mimi na yeye ajui.
Ulikuwa unataka kumaliza kivipi?
Ambapo hata mahali niko hapa ningekuwa na kitu, yani ningekuwa na any weapon ningemaliza huyu mtu.
Lakini Emmanuel usifanye hivyo. Haina haja.
Niko na uchungu na huyu mtu, na huyu jamaa.
Naelewa ni uchungu tena sana, mimi nakuelewa.
Na amenifanyia vibaya na vituko na aibu kila pahali. Lynn saa hii unaona vile Lynn saa hii amebehave hapa na niko na mama mkwe hapa. Sasa yuko ni huyu.
Lakini ukiwa na daktari mambo yote itakuwa sawa. Ni vyema ukapate kusikiza kile ambacho daktari anakuambia, maana alikuahidi ataandamana na wewe.
Daktari nimepea heshima ya kwake. Heshima ya kwake nimepea daktari. Sina shida na daktari.
Fanya kile ambacho anasema.
Lakini kila kitu daktari alikuwa ananiambia nilikuwa nafanya. Lakini ya leo hii nimetapika walai.
Anafanya hivyo ndiposa huyu Fidel akapate kukupa mke wako vyema, bila tatizo, bila maneno yoyote, ukapate kupokea mke wako salama.
Mama, unakubali tusaidie huyu mtu?
Hapana,
Yes, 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 yes.
Kwa nini hutaki anko asaidike?
si baba yangu.
Very good. Very, very. Ai. Kwisha.
Bwana Emmanuel, naomba tu uniruhusu nimtengeneze.
Game over.
Na akishamaliza yenye akishazungumza yale maneno ambayo mimi ningependa yeye mwenyewe akiri kutoka kwa roho yake, nitaweza kumrudisha katika hiyo hali tena.
Eh. Ula ni mlima daktari.
Umesikia daktari amesema atamrudisha.
Kumbuka kwamba venye unaendelea bado na kukana maneno yangu, unaendelea na kufanya kazi yangu iwe ngumu, unaendelea na kunipotezea muda, na niko na kazi nyingi sana yenye nafaa kukuwa nafanya.
Daktari hapana. Ni sawa daktari, lakini hapo naye mimi siwezi kubali.
Niko na kazi mingi sana, na kama unahitaji msaada wangu basi lazima ukubali nikusaidie. Juu kama utaendelea na kukana, mimi nitaenda niende nikashughulikie makazi zingine zenye nimesimamisha. Juu hakuna venye nitakamilisha kazi yako na wewe bado unaendelea na kunipinga katika kazi yangu.
Daktari, acha nikwambie kitu moja.
Ninayo sababu ya kutaka kufanya hayo, sifanyi tu ati juu ni kufanya.
Daktari, hata mtoto anazaliwa mara moja na sometimes anaweza kufa. Si ni kweli Anji?
Ni kweli.
Na mahali sasa imefika, Anji, mimi tu vile mimi unaniona. Nisaidie huyu mtu. Anji, hata kama ni wewe uwezi.
Daktari amesema hivi tafadhali.
Ngoja tu. Na ikifika sasa mahali daktari ananiambia nilete hizo vitu zenye nataka huyu mtu asaidiwe. Na what if kama Lynn bado atakataa na huyu jamaa Waende pamoja, nani atakuwa amelose?
Niko hapa, kwani hauna matumaini
Hawezi kataa.
Ngoja, ngoja.
na kazi yangu?
Unaweza panga unataka kufanya hii na unapata vile ulipanga ina fail. Si failure iko.
Kumbuka kwamba Bwana Emmanuel, kumbuka kwamba tulianzia mbali sana.
Lakini ukiwa na daktari failure inatoka wapi?
Na sasa hii tuko karibu tu kumalizia kazi ye, kukurudishia amani yako, furaha yako na familia yako, unaona? Na saa hii kama tulishatenda yale mengi, je, unaona mbona hii kidogo itushinde? Kumbuka ya kwa Mungu yote inawezekana. Niko hapa nikurudishie familia yako na niko na sababu yenye nimekuambia yenye inanifanya niweze kutengeneza huyu kijana ndiposa akaweze kukuzungumzia. Lakini baada ya hayo nitaweza kumrudisha katika ile hali tena.
Sa huyu ndio macho yangu, na kuna maneno ya mwisho yeye sasa ndio ataamua daktari. Hapo sasa utanihusu tu sasa. Yeye ndio sasa ataamua. Akikubali nitafanya, akikataa tutakaa chini kwanza tuzungumzie hiyo, ndio utafanya hivyo. Ni hivyo. Muulize kama atakubali. Akikataa,
Mama, unaitwa Abigail.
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 Utakubali anko atengenezwe na daktari?
Hapana.
good. Mimi nimeisha.
Emmanuel, tafadhali acha kuhusisha mtoto katika mambo haya.
Kwa nini unakataa?
Nimemwambia?
Unajua unasimamisha kazi ya daktari.
Sijamwambia. Hata mtoto amekataa. Sasa ikataa.
Utamruhusu tu daktari afanye kazi yake.
Utaniruhusu nifanye kazi yangu? Juu nimekwambia niko na kazi mingi sana yenye nafaa kutenda kwa leo.
Acha niwaambie kitu. Ndio hata mimi naweza fika mahali za choka na nibaki na watoto wangu peke yangu. Nikiamua sasa mimi.
Hata ufanye nini ama nini, uende wapi ama wapi, kumbuka kwamba Lynn ndio ubavu wako.
Hata kama
Na Mungu alikuumbia yeye kama msaidizi katika maisha yako, katika ndoa yako.
hata we binadamu anachoka lakini Mungu hazichoka.
So
Lakini saa hii hata mimi naweza choka niamue acha ikae, acha nibaki na watoto wangu.
hapana, utaishi na familia yako, bibi yako akiwa included.
Ma'am, I think unasikia vizuri. Inaweza fika mahali sasa mimi naweza amua nibaki na watoto wangu sasa.
Emmanuel, there is no need of being rude.
Hapana.
Not rude. Hapa naye ni ukweli.
So it is better usikize tu daktari kile ambacho anasema. Maana anaelewa kazi yake. Amekuhakikishia atamtengeneza, akiri kila kitu, akurudishie mke wako, then amrudishe vile ambavyo alikuwa. Kazi yako itakuwa fresh.
Acha kufanya kazi yangu ikuwe ngumu tafadhali.
Okay, but we can sit down and we negotiate. Vile itakuwa. Juu
Anaomba mruhusu akapate kufungua huyu.
Hata tukikaa chini, kumbuka hana uwezo wa kuongea. Ndio maana nataka nimfungue ndio aweze kuongea akuelezee. Na nimekuambia kwamba niko na kazi mingi sana yenye nafaa kutekeleza kwa leo. So please.
daktari, kusema tu kweli, siwezi tu kubali tu hiyo sasa mambo yake tuikubali tu. Siwezi kubali tu hiyo.
Emmanuel, niko na swali. Tutakapoketi chini tutakuwa tunazungumza nani na nani?
Tunazungumza na nani na
Nimechoka na kusimama. I have to sit down and talk.
Haya, keti chini. Tuambie unataka uzungumze na nani? Mambo bibi yako ajielewi ni process. Huyu naye ako hivi. Unataka tuzungumze nani? Tuta negotiate nani? Ama unataka kunegotiate na mother-in-law?
Daktari akae hapa na mama kae huku, tuongeeni.
Mama keti pale.
unaongea na nani?
Tuongee vile tulikuwa tunaongea tu hapo. Huyu jamaa atabaki huko.
Unajua bado bibi yako hayuko kwa ufahamu, hayuko sawa kabisa. So sijui mtazungumza kiaje juu bado utakuwa umesaidika.
Okay, Lynn. Unajua asubuhi nilikuwa nimekuja hapa kwa ofisi tuangalie vile hii maneno inaisha, si ni kweli?
Ndio.
Na mimi vile daktari alinena ama vile alifanya akanisaidia, today I was not expect this thing. Hata nimestuka sana.
Ilikuwa lazima huyu kijana afike hapa,
Na daktari tukiwa tumekaa hapa umesema vizuri, unaona hao watu wanakuja wenyewe wamekuja tu vile umesema, sikatai.
na ilikuwa ni lazima wafike hapa ndio maneno ya Mungu yakaweze kutimia.
Na ungeniambia Bwana Emmanuel, kwa ready kuna vitu zingine utakuwa unafanya juu ya huyu jamaa, ningeanza kutafakari hiyo and then nijiprepare, lakini sasa umenistua tu hivyo pap.
Ameweza kufika mahali hapa, mimi ndio nimemleta hapa juu pia yeye lazima akiri yeye mwenyewe Ndio akurudishie familia yako. Kumbuka kwamba venye nitakuja nikishamponya hivyo.
Hapana, hii hapana. No.
Emmanuel, unajua kila kitu hufanyika na sababu yake.
Venye unaendelea na kukana hivyo inamaanisha pia vivyo hivyo ndivyo unavyokana kazi yangu.
Daktari ako na
Na sio wewe, huyu na Lynn.
Venye unakana venye nakwambia na kukana venye nakwambia inamaanisha pia ni kama unakana roho aliye ndani yangu.
Sawa?
Si mimi unakana.
Emmanuel, tafadhali, unafanya kazi ya daktari iwe ngumu. Na umesikia ameachana kazi zingine huko, aje kwanza ashughulikie kazi yako. Tafadhali mfanyishe kazi yake iwe rahisi.
Ile Angie, siwezi for free.
Unaweza ukakubaliana atengeneze huyu,
Okay, kama
akishamtengeneza.
Akishamalizana,
angekuwa na mmoja wao angekaa chini tu negotiate, lakini for free hakuna. Hii hapana. Hiyo tusidanganyane hapa tafadhali.
Na si kama unataka kulipe, atakulipa baadaye. Wewe ambia daktari ambacho unataka.
Atanilipa aje na tayari saa hiyo itapata kama ako sawa. Atanilipa aje, ajui amefanyiwa nini, ajui nimemsaidia. Lazima tukuwe na mmoja wao tuelewane. Tu negotiate na yeye, tuangalie vile itakuwa. Iki backfire na nambana na yeye.
Ndio nimesema hivi, wewe mrudishe hapo katika hali nzuri. Akisha kufanya ambacho daktari anasema, kisha rudishwe hivi. Ya kunegotiate, utakuja kunegotiate akiwa bado hivi, huyo mmoja wao atakuja ajitokeze ndio mnegotiate. Hiyo itafanyika tu hivyo ambavyo umesema, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kazi yako.
Sasa Angie, after any itakuwaje?
Nimekuhakikishia maneno yangu hivi. Mtengeneze kwanza afanye ambacho daktari anasema, kisha rudishwe katika hii hali. Utaka kunegotiate
akishamaliza kutuelezea venye kuna mambo ambayo nataka huyu jamaa aweze kutuelezea.
Yeah.
Akishamaliza kutuelezea hayo mambo, basi nitaweza kumrudisha katika hii hali tena.
hivyo tu.
Daktari, are you sure?
Kuwa na imani na kazi yangu. I can do everything because I have that power. So nitamtengeneza atuelezee mambo yenye nataka atuelezee, na
Daktari, do you know me, I myself, I want to pay back.
nitaweza kumrudisha katika hii hali pia. Usikuwe na wasiwasi na kazi yangu. Niko hapa nikusaidie wewe. Nakumbuka kwamba wewe ndio kitu muhimu, wewe ndio sababu ya kukua mahali hapa, na ni wewe tu ndio nilikuwa nimekuja kukusaidia. So sita ku heartbreak, niko hapa ni support na nikurudishie familia yako. So please allow me.